Unaangalia Juu Media.
Karibuni sana kwenye kikao chetu hichi na hadhara yetu hii fupi, ambayo lengo letu hasa na dhamira kubwa ni kupongezana walimu wote wakuu na wenye viti wa jimbo la Konde baada ya matokeo mazuri ya mitihani ya darasa la 4 na darasa la 7. Kwa hiyo uwepo wetu hapa sie leo ni kupongezana, lakini pia tuangalie mafanikio gani tuliyoyapata ndani ya kipindi hichi, ikiwezekana kipindi cha miaka 3, lakini pia changamoto zipi zilizotukumba ndani ya kipindi hichi cha mwaka huu pamoja na matokeo mazuri tuliyopata. Chengine ni kuweka mkakati wa kuendea ndani ya mwaka huu kuzidisha mafanikio. Lakini pia basi ni mbinu ipi itumike zaidi ili kufanya huu umoja wa walimu wote wa jimbo uwe imara na uweze kuleta tija katika jimbo letu la Konde. Kwa ndugu mgeni rasmi ambaye ni katibu wa wilaya Micheweni, karibu sana katika kikao hichi ambako kwa saizi sasa tupo ukingoni kumaliza maazimio, lakini pia tutakupa fursa na wewe uweze kuzungumzia chochote kulingana na utekelezaji wa ilani, hasa kupitia elimu, kwa sababu walioko wote ni walimu. Kwa hiyo karibu sana kwenye kikao hichi adhimu ambacho tumekiandaa mahususi kwenye hoteli hii ya Pemba Paradise iliyoko Makangale, ukanda wa Ngezi Mawimbi. Asanteni sana.
Ni kwamba nimesikia mnaweka mikakati, mnaweka maazimio. Moja ya changamoto kubwa sasa hivi ambayo Micheweni inatukabili, na sijui kwa nini, kadri wanafunzi wanavyofaulu na kadri elimu inavyoongeza upana wake, ndivyo kadri kunatokea changamoto za kimaadili, au ndivyo kadri kunatokea na ukubwa wa uelewa, niseme ile illiteracy rate, sijui kwa Kiswahili ufanisi itasemaje, lakini kwamba uelewa au lengo kubwa la elimu tunasema ni kuondoa ujinga. Kuna mambo yanafanyika ambayo yanaonekana bado watu hawajaondokana na ule ujinga. Sasa hivi ndugu zetu wa kike, wa kiume, mambo yanayofanyika ya uvunjifu wa maadili yetu yapo yanatokea. Kwa hivyo bado ile grafu tunakwenda nayo haiendi sambamba na malengo na strategic plan zilizowekwa, kwamba elimu ni kuondoa ujinga, lakini tunajenga skuli nyingi, tunatengeneza program nyingi, wafaulu ni wengi, lakini kundi dogo la watu wanaovunja maadili linatokea, ambao hawa wote wanaanzia skuli. Mwizi mzuri anaanzia skuli, mvunjifu wa maadili mzuri anaanzia skuli, kunapobaki kote anakuwa anaendeleza. Sasa tunapojadili kuweka mikakati kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Mwakilishi, au tunapojadili kuweka maazimio, basi sehemu ya ethics nayo ni sehemu muhimu sana. Sehemu ya ethics ni sehemu muhimu sana ili kuhakikisha tunapata watu waliosoma lakini wenye maadili.
Lengo na azma ya kukutana hapa leo ni hafla fupi ya kuwazawadia au kuwapongeza walimu wa jimbo la Konde kwa jitihada yao kubwa walioifanya ya kupasisha watoto wengi, jambo ambalo halijawahi kutokea, kwani mwaka jana walipasisha watoto 126, mwaka huu watoto 203 wakiwemo kipawa. Azma hii ni kwamba ni mkakati maalumu tulioanzisha jimboni, mpango wa kuondoa zero na kuongeza ufaulu kwa darasa la 6 na darasa la 4, na kweli walimu hawa wamefanya vizuri, na leo tupo hapa kwa ajili ya kuwapongeza. Lakini pia tuipongeze na serikali. Ufaulu huu umechangiwa na serikali kwa kuajiri walimu wengi na kuboresha majengo. Kwa hiyo kweli ilani ibara ya 133 imefanyiwa kazi kwenye jimbo langu kwa upande wa walimu, lakini na serikali kwa ujumla. Mwelekeo wetu na mkakati ni kuongeza ufaulu kwa kasi zaidi, hasa kwa wanafunzi wetu wa form 4. Azma ya hapa leo, mikakati iliyoundwa ni kuanzisha umoja maalumu wa walimu wote walioko jimboni wakishirikiana na wazazi na kamati za skuli. Lengo ni kutoa msukumo wa ufaulu na kuongeza kiwango cha elimu katika jimbo la Konde. Asante.
Ni mtendaji miongoni mwa watendaji wa jumuiya hii iliyoundwa na Mheshimiwa Mwakilishi kuanza mwaka 2021 hadi kufikia leo 2024. Kwa kweli ni jumuiya ambayo kwamba italeta faida kubwa katika tasnia nzima ya elimu ndani ya jimbo la Konde. Kwa hiyo ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mwakilishi kwa juhudi zao walizochukua katika kuiboresha elimu.
Na jambo hili litapelekea elimu na ufaulu mzima wa wanafunzi kuongezeka maradufu kuliko huko tulikotokea. Na pia nimpongeze sana kwa jitihada alizochukua kuweza kukaa na walimu wakuu wote hapa leo na kuwapongeza kwa kuwapatia zawadi kede kede. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais katika kuboresha sekta nzima ya elimu. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.